For the game, I hope you good kokote ambako umetegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa, tunasikilizana vyedi. Sasa kama umepita kwenye peji ya msanii Kayumba, unaweza kukutana na mshangao kidogo na ukajiuliza maswali mengi sana. Kwanza, Kayumba ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram unakuta amefuta posti zake zote na ameweza kuweka posti moja tu ambayo inamuonesha yeye akiwa katika mavazi fulani hivi huku akiwa amevaa wigi kichwani. Sasa hizi mambo ndo zimeweza kuwashtusha maraia na kubaki midomo wazi. Maraia huwa wanauliza vitu vingi sana wakikutana na mimi wakikutana na vitu vingi sana katika peji za mastaa, huwa wananitafuta na kuniuliza, Mswahili, hii imekaa vipi bwana? Mbona hatuelewi hapa? Kuna nini ambacho kinachoendelea? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndugu yetu Kayumba, msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa, ameweza kuanza kufuta posti zake zote katika ukurasa wake wa Instagram. Pia ameweza kuposti posti moja tu ambayo inamuonesha Kayumba akiwa amevaa mavazi fulani hivi, jinzi nyeusi, kikoti fulani, lakini wigi ambalo ameweka kichwani ni wigi ambalo huwa tunaona mara nyingi baadhi ya kina dada huwa ndo wanalivaa hilo wigi. Sasa baada ya Kayumba kuposti hiyo picha, kuambatanisha na ujumbe wowote ule ambao labda tunaweza labda tungeusoma tungejua nini ambacho labda anachomaanisha ama nini ambacho labda yeye kinakuja mbeleni kutoka kwake, kwa sababu ni msanii pia. Sasa Kayumba aliposti tu hiyo picha plain bila ujumbe wowote, ila sasa maraia wakaamua kutiririka na kutoa comment zao. Mtu wa kwanza alikuwa Frida Amani, yeye anasema nywele. Barnaba Classic akapita pale na yeye akatoa vimoji vya kucheka tu. Lakini pia Dogo Janja akapita kwenye ukurasa huo huo wa Kayumba akasema umekosa ka West cheni tu mwanetu, ungenoga sana. Mkojani bin Darwesh naye alipita pale akasema ya Rabbi, ya Rabbi, niliyasema haya muda, afu akaweka vimoji vya kucheka. Stani Bakora naye alipita na kutoa komenti yake akasema kwamba kumekucha. Huyu ni Dr. Kumbuka, mtangazaji wa EFM, naye alitoa komenti zake alisema hivi, yani hapo mdogo wangu ungeua zaidi, ungevaa na cheni ya shingoni, ungetisha sana Kayumba. Afu akamtagi Kayumba na kaweka kimoji cha moto. Official Masauti naye akasema picha ya 4 editor amefuta kitovu kabisa. Sasa kwenye hii post ya Kayumba, kwenye hizi picha kuna picha 6. Sasa katika picha ya 4 Masauti anasema kwamba editor ameedit mpaka ameweza kumfuta kitovu jamaa. Jamani, watu ambao huwa mna edit jamani, hizi picha huwa tunaangalia. Hii pia ilishawahi kutokea hata kwa Gigy Money na vitu kama hizo tuliweza kuiona. Kwa hiyo Masauti anasema kwamba kwenye picha ya 4, hebu turudishe picha ya 4. Yes, hii ndo picha ya 4. Kweli na kile ambacho Masauti amekisema. Sasa kuna wadau wengine nao wakapita na kutoa comments zao, kama huyu anaitwa Chinjeu TZ akasema Kayumba, idea zangu hizi. Huyu ni mchekeshaji ambaye anafahamika kwa jina la Chinjeu, amekuwa star kidogo, akasema hizi ni idea zangu. Sasa Chinjeu amekuwa akilalamika kwamba Kayumba atakuwa amemuibia na vitu kama hizo, au ni utani na vitu kama hizo, hatuelewi, I don't know. Lakini huyu anaitwa Samuel Katamba anasema ukaribu wako na kijana yule nilijua atakuharibu tu. Sasa hatuelewi ni kijana gani, ila ni comment za maraia. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza kutokea pande yoyote ile, unalipi la kuniambia kuhusiana na posti ambazo Kayumba ameweza kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram na kufuta posti zote? Nini kinachoendelea? Labda anakuja na album kijana, au tu ameamua kutuweka attention naye tumuone yuko kwenye game. Basi niambie chochote ambacho labda unafikiria kuhusiana na hizi posti na Kayumba kuweza kupiga picha akiwa ndani ya wigi, tena wigi la kike. Kwa hiyo imekuwa ni historia ambayo imeenda viral kidogo. So una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Bona TV. I've got the name Vida Mswazi, ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini na kuwa yente yedede aikatai aikat kona. Good day.